Haki,
Sawa.
haki na furaha kwa nani?
Kwa wote.
Mnaiona CUF inavyoanza kurudi?
Naiona.
Huu ni mwanzo tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdat min lisani yafqahu qawli. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata chama chetu cha wananchi CUF wakati tunataka kukianzisha tulianza kwa bismillah. Kwa hiyo na leo hii kikao hichi ni tofauti na vikao vingine. Tungesema tunataka kumtoa paka kwenye gunia, lakini sio pahala pake hapa. Jina langu ni Ali Makame Issa, ni naibu mkurugenzi wa siasa na matukio. Kwa sababu siasa ni matukio, na kwa bahati ni juzi tu limetokea tukio. Kwa hivyo tukio linajibiwa kwa tukio, na kwa sababu ilikuwa ni tukio moja muhimu sana kwa taifa letu, ni tukio muhimu sana kwa Tanzania na kwa Zanzibar. Watanzania wengi baada ya kupata taarifa kwamba Ikulu ya Zanzibar siku ya tarehe 9 mwezi wa 7 2026 kutakuwa na tukio muhimu la utiaji saini ya tamko la pamoja kati ya ACT na CCM. Kwa kweli kila mmoja alikuwa na mawazo yake juu ya tamko hilo litakuwa ni vipi. Wengine walishaambiwa tamko linalokwenda kutamkwa ni serikali kuwa pasu kwa pasu kati ya CCM na ACT Wazalendo. Lakini mara baada ya tamko ikabidi baadhi ya viongozi au viongozi wa ACT watumie nguvu kubwa kuwaelimisha wanachama wao. Sasa chama cha wananchi CUF Zanzibar, kwa sababu jambo lililotokea asili yake lilitokea Zanzibar. Kwa hivyo, na sio kwamba lilitokea Zanzibar tu, lilitokea na mdau mkubwa asili yake ilikuwa ni CCM na CUF. Kwa hivyo licha ya kwamba viongozi wetu walialikwa, hata mimi nilikuweko kule, lakini tulikuwa na mambo ya kujiuliza mara baada ya kusomwa tamko na tukasikiliza hotuba tatu, moja ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia, lakini nyingine ya mwenyekiti wa ACT Wazalendo, nyingine ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein. Jambo ambalo kuwa limetufanya tuwaite na sisi tuzungumze la kwetu. Tamko kama tamko, hata chama changu linaunga mkono, kwa sababu maudhui yaliyokuweko kwenye tamko, kama sikosei, kulikuwa na sintofahamu mara baada ya uchaguzi, lakini vipi Tutaimarisha demokrasi, vipi tutaimarisha umoja wa Zanzibari kisiasa, kiuchumi, kibiashara na mengine ambayo kwa yamezungumzwa, lakini kiufupi ni kuimarisha amani tulionayo kwa faida ya Wazanzibari, umoja tulionao kwa faida ya Wazanzibari, bila kujali vyama vyetu, bila kujali maslahi yetu. Kwa kweli, kwa Mzanzibari yoyote mwenye akili yake timamu hawezi akakataa kilichozungumzwa kwenye tamko hilo, kwa sababu msingi wa mafanikio wa mtu yoyote, taasisi yoyote, ni kuwa na umoja endelevu, amani endelevu na mashirikiano endelevu. Kwa hiyo sisi hilo tunaliunga mkono na tunawapongeza sana viongozi wetu, hususan Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa ACT Wazalendo, kwa sababu kama tunavyokumbuka, CUF ndio waasisi wa muwafaka, CUF ndio waasisi wa umoja wa Zanzibar. Na kutokana na hali hiyo, kama mnavyokumbuka tulikotoka, tulipo, tunakotaka kwenda, lakini kweli tunakumbana na vikwazo vya aina tofauti tofauti. Tukianza kuchambua hotuba za viongozi juu ya tamko, Mheshimiwa Rais wa Muungano alizungumzia maridhiano si udhaifu. Ni kweli maridhiano si udhaifu, lakini watu wanapogombana unaambiwa kuna dalili tatu za mtu mnafiki. Ya kwanza, akiahidi huwa hatekelezi. Lakini la pili, akiaminiwa hufanya hiana, na anapogombana yeye hung'ang'ania tu ugomvi, hung'ang'ania ugomvi. Hata watu wakitaka kufanya suluhu yeye hataki. Kwa hivyo maneno yaliyozungumzwa na viongozi wetu na ahadi nzuri zilizotolewa, kila mmoja atajiweka pahala ambapo kuwa anajua hapa ndio pahala pangu katika sifa tatu au nne za mnafiki. Lakini tunachowakumbusha viongozi, tunachowakumbusha Wazanzibari, tunachowakumbusha Watanzania, huu muwafaka haukuanza jana. Muwafaka asili yake tumepita katika mlolongo wa mambo mengi, hatuna haja kuchambua moja baada ya moja. Lakini muwafaka uliokuja tupa wasiwasi wa mwanzo akiwa Rais Dr. Salmini aliyokuja usaini Mheshimiwa Haji Mkemwa na Mzee Mloo, watu wakasema jambo kubwa hili, iweje wasisaini maraisi, wanasaini hawa? Lakini tukaendelea na figisu figisu mpaka tukaja tukafikia pahala pakuwa na serikali ya umoja wa kitaifa, umoja wa Wazanzibari. Umoja wa Wazanzibari haukuletwa na CCM na CUF, lakini waliosimamia kuuleta umoja wa Wazanzibari ni CCM na CUF, na ndiyo mwisho wa mijadala yao waliokuwa nayo CCM na CUF, ikazaliwa serikali ya umoja wa kitaifa. Tunashukuru Viongozi wetu wakati huo, marehemu Maalim Seif Sharif Hamad alikubali kuacha madai yake kwamba kila uchaguzi unaokuja ananyang'anywa, nafanya hivi nafanya hivi. Wakaenda wakakumbatiana na Dr. Shein. Wakati umma ulikuwa umejipanga bwawani, wanataka kufanya vurugu. Kwa bahati siku ile, siku ya tatu yake, mimi nilikuwa pamoja na Maalim. Anaambia bwana wenzangu, akanikumbusha, bwana Maalim, kumbuka tulichokubaliana juu ya kuelekea umoja wa Zanzibari, wale watu kaondoshe pale bwawani, watauliwa. Maneno hayo Maalim anatuhadisia sisi tuko watu watatu na yeye mwenyewe wanne. Asema nikamtuma Jussa akawaondoshe, wakenda Jussa akatukana. Nikamtuma Nasoro Mazrui wakamkataa, nikatoka mimi mwenyewe, wakaanza kunikataa. Nikaambia basi ikiwa mnasema mimi ni rais wenu, si rais wenu tena, nishajiuzuru. Wakakubali, nikawachukua mpaka darajani. Matokeo yake akenda akatekeleza takwa la Wazanzibari, wakakumbatiana na Dr. Shein. Dr. Shein akatangazwa, tukaanza serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa haikuwa chaguo la CUF au la CCM, ilikuwa ni la chaguo la Wazanzibari, na ndio waliokwenda kwenye kura ya maoni. Matokeo yake asilimia karibu 69 au 70 walikubali serikali ya umoja wa kitaifa. Tunashukuru na tunaombea dua viongozi wetu wale, na hususan marehemu Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na amlaze mahala pema peponi. Baada ya serikali ya umoja wa kitaifa, kulikuwa na mambo mengi yaliyotakiwa yafanywe ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Wakati huo mwanasheria mkuu aliyetengeneza mfumo wa serikali ile alikuwa ni miongoni mwa waliotengeneza, mmoja ni Othman Masoud ambaye kuwa leo ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo. Aliyetengeneza mfumo, aliyechangia mfumo huo wa serikali ya umoja wa kitaifa, umoja wa Zanzibari, mmoja alikuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali wakati huo akiwa Othman Masoud. Sasa kilichofuata, kulikuwa na madai ya msingi yalikuwa yatekelezwe ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, na moja kati ya madai hayo ni walioathirika na siasa, waliofukuzwa makazini, waliowekwa jela, waliovunjiwa nyumba zao, wale watu wa mtoni. Lakini jambo la kusikitisha, pamoja na kwamba manguli wa kisiasa walikuwemo, lakini takwa la watu Wazanzibari lile waliokuwa wakilitaka hawakulitekeleza kikamilifu, na wakiwemo wanasheria nguli, wasomi waliobobea akina Omo kama tunavyozungumza. Wakati huo yeye akiwa ni mwana CCM kindakindaki. Tulijaribu kulikumbusha. Kwa bahati, muda mfupi mara baada ya serikali ya umoja wa kitaifa ikaja ikazama meli ya Spice. Mimi binafsi Almakano nikatoka mpaka kwa makamu wa kwanza wa Rais Maalim Seif, Mungu amrehemu, nikamwambia Maalim, watu wengi wamekufa ndani ya serikali yenu. Angalia nyumba moja wanakufa zaidi ya watu 6 7 kwa meli. Twajua utaratibu wa meli zinakuwa na insurance na haiwezi kutembea bila kuwa na watu hawa. Mnawafikiriaje? Kuna wengine wamepoteza mali zao, wafanyabiashara ni maskini. Ninachokwambieni, nikamwambia Maalim maneno haya, Maalim, kumbuka wewe wakati unasoma unateremka meli bandarini pale, ile figisu ya kwenye mlango wa meli kutoka Hebu fikiria vifo vyao watu hao vilikuwa vipi, na leo serikali inashindwa kuwafikiria namna gani ya kuwafidia watu hawa. Itakuwa hatukuwatendea haki Maalim watu hawa. Rudi nyuma ufikirie sana maisha ya watu. Kuna nyumba nyingine watu watano sita wamekufa, familia moja. Nawaambieni waandishi, haki ya Mungu, Maalim yalimtoka machozi, alilia akifikiria jambo hilo. Wakati huo mwanasheria mkuu ni huyu Othman Masoud. Lakini nikaambia fikiria watu wa Mtoni wamevunjiwa nyumba zao bila makosa, tume imeshapita, hawa watu walipwe. Mbona hili jambo mnalisahau? Nawaambieni hivi, twakumbusha muwafaka wa Wazanzibari, twakumbusha umoja wa Wazanzibari unavyotakiwa uwe. Matokeo yake hakuna kilichofanyika. Sasa kilichotokea kabla ya umoja huu wa muwafaka huo, kama mnakumbuka, kulikuwa na wazee wa Pemba wakatangaza kujitenga baada ya kuona kwamba mazungumzo ya CCM na CUF hatujapata mwafaka na nini, wakasema bora kujitenga sisi. Kwa bahati na mimi nilikuwemo kwenye kundi lile, nilikuwa mratibu wa swala lile. Wakati huo msimamiaji wa United Nations bwana mmoja akiitwa Oscar Fernandes, tukaenda mpaka yakapatikana yaliyopatikana, lakini wakati tunakaribia kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa, ishapigiwa kura, akasema kwamba sisi mara moja mtakapoingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa tutaisaidia serikali kuwalipa wale ambao kuwa wanadai au tume imetaka walipwe. Matokeo yake kilichotokea wakati huo, msaidizi wa kisiasa wa Ban Ki-moon, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, alikuwa ni Mama Asha Rose Migiro, yupo mpaka leo. Siku hiyo tukakutana na Oscar Fernandes akwambia ana Migiro amekuja wakati serikali ya umoja wa kitaifa ishaanza, anachokuja ni kusimamia na kuikumbusha serikali namna gani itasaidia kuwalipa fidia wale watu ambao wameathirika. Na siku hiyo nilipokutana na Maalim nikamwambia, akanambia nitazungumza na nani ashughulikie swala hilo, lakini kwa sababu washauri alionao, washauri sio yeye, kumbe na wao hawautaki huu mwafaka. Hao washauri aliokuwa nao yeye anataka, lakini kuna wengine hawautaki. Kwa hivyo juu ya suala hili, yale mambo ambayo kuwa yamesahauliwa wakati ule, tunamwomba Dr. Hussein afikirie sana kwamba kuna watu katika mwendelezo wa mwafaka, kuna watu walivunjiwa nyumba zao, kuna watu walifukuzwa makazi, kuna wengine waliwekwa ndani, akiwemo huyo Babu Juma.